Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, katika pita pita zangu bwana mtaani nikakutana na PhD mwenyewe anapenda kujiita Mwamposa, na nikaona ni vyema kwa sababu Global TV hatujafanya naye kidogo interview kwa muda, basi nimtafute tupige naye mbili tatu, najua kuna vitu tutaanza kuvipata. Basi ungana na mimi Melda Mtema, twende tukamsikilize PhD. Wanasema jungu kuu alikosi koko. Mambo PhD?
Bwana, ududu ni mwingi. Ududu ni mwingi my sister. Kwanza nimefurahi nimekuona long time. Nimefurahi nimekuona umetutembelea Kinondoni. Na mimi leo nimesema Jumapili tulivu, acha nirudi kitaani. Unajua huko ndo tulikozaliwa tulipokuwa. So niko mtaani, niko nyumbani, nimekuja kucheki washikaji. So nimechill chill na wana ndo nakuona unapita, afu umekuja kijiwe changu. So yeah.
Mimi mwenyewe nimefurahi. Kwanza nikasema ngoja kwanza nimguse Mede. Maana mimi naye asije akaanza kuniambia tena ududu ududu akanikimbia. Lakini bahati nzuri bwana akanipokea.
Naam. Nimefurahi.
Vipi lakini unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu naendelea vizuri. Tuko kazini kama kawa, unavyojua ma project mapya yanakuja, music, series, movies. Kwa hiyo tuko tunapika. Ni muda mrefu kidogo nimekuwa kimya, especially kwenye muziki, na hii ilitokana na kusema hebu ngoja kwanza kidogo nijipange, nione nini nafanya. Lakini kwa upande wa filamu nafikiri zaidi ilikuwa ni target ya soko, na nadhani wakati sahihi ndio umeshafika. Unajua sisi tunafanya kazi, lakini haimaanishi kuna kila mtu ambaye anafikia thamani yetu, kwa maana kwamba kwenye malipo. So approach ni nyingi ya kazi, lakini nani unafanya naye kazi ndio inakuwa issue, kwa sababu mtu unaweza ukaletewa kazi hata 20 lakini hazina malipo yale unayohitaji. Kwa hiyo huwezi kufanya, unazipiga chini, unaangalia ambazo zinakulipa, kwa sababu hii ni biashara. Kwa hiyo mimi nimekaa nje ya TV kwa mwaka mmoja na nusu. Kikubwa ilikuwa ni kupata mtu sahihi wa kufanya naye kazi kwa gharama ninazotaka mimi. So ilikuwa ni zaidi kwenye kutafuta timu nzuri ambayo kwangu itakuwa na faida.
Lakini PhD unajua mwaka mmoja na nusu ni kipindi kirefu.
Yeah.
Ukisema ufanyi kazi na unasema hapana, natafuta kwanza sehemu itakayonilipa vizuri, uone kama mambo yako yalikuwa hayaendi sawa.
Well, unajua inategemea na wewe unajipanga vipi. Kuna watu ambao tunajua tu survive vipi. Sisi tuna njia nyingi za kutafuta kipato. So kuna namna ambavyo mpaka unaamua kufanya maamuzi hayo ni kwa sababu una njia nyingine ya kujitafutia, otherwise ungekuwa huna namna. So mi ni fighter, kuna vitu vingi tunafanya. So kikubwa nilikuwa naangalia timing nzuri ya kupata timu ambayo nitafanya nayo kazi vile ambavyo mimi nilikuwa nataka.
Kwa hiyo umeshaipata.
Yo, kwa sasa niko location, tunapiga kazi.
Na umesema kwamba kuna mambo ya filamu kidogo na muziki.
Yeah.
Mimi unajua mimi kiukweli Mede nikwambie ukweli. Sawa, kwenye tamthilia kucheza filamu mimi nakukubali, lakini pia nakukubali zaidi unapokuwa kwenye muziki, unajua kuimba. Sijaona yani uko kwenye taratibu za kuendelea na muziki au umeamua kuukacha kabisa?
Well, kama nilivyosema nimekula pause kidogo, lakini yote ilikuwa ni kwa malengo fulani. Mwezi huu wa 11 mimi nakwenda kuachia ngoma yangu mpya, na ngoma inakuja inaitwa Maria Bundala, naiachia mwezi wa 11 huu huu, na utakuwa ni mwanzo wa utambulisho wa mengi mazuri ambayo yanakuja next.
Why Maria Bundala au kwa nini Maria Bundala?
Maria Bundala ni title tu, ni sasa tu na watu wanaandika nyimbo zinaitwa Neema, nyimbo inaitwa Sabrina, na zipo Maria nyingi zimeshaimbwa before.
Umeweka Bundala, yani kabisa ni jina la mtu na baba.
Nikasema kuitofautisha Maria na Maria zingine, acha niipie surname. Kwa hiyo nikajaribu kutafuta surname ambayo ni jina la Kiafrika ambalo lina sound vizuri na Maria. Maria Bundala sounds. Kwanza ukisikia Maria Bundala lazima utakujua Maria Bundala akafanya nini, ni nani. Ila ni utunzi tu, ni wimbo na ni ngoma kali sana, so mashabiki zangu wakae tayari. HEMED PhD is coming back. Yeah.
Huyu Maria Bundala umemshirikisha mtu au kuna msanii umemshirikisha mwanamuziki?
Well, ina version mbili. Version ya kwanza nimefanya mwenyewe na itatoka version ya pili ambayo nimefanya na mtu, lakini nataka kuwa surprise mashabiki wangu, lakini ni mwanamke. So itakapotoka watajua ni nani.
Aha, unajua sisi bwana hapa Bongo wanawake bwana ni wachache. Wasanii ambao wanaimba muziki wa Bongo Flava ni wachache. Kuna Maua Sama, kuna Ruby, kuna Nandy, kuna Zuchu na kuna Lulu Diva.
Yeah.
Sasa unaweza kawa unatoa surprise hapo yani si watu wanajua hiyo vipi.
Umetaja majina ya wasanii wanaofanya vizuri kweli wa kike. Lakini sidhani kama kwenye listi yangu mtu kama Lulu Diva unaweza ukamkuta. Siwezi kufanya ngoma na Lulu Diva.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Imelda, mimi nimetokea Tusker Project Fame. Mimi nimetokea nyumba ya mafunzo ya muziki.
Kwa hiyo mimi nikisema nifanye na mtu wa muziki, natakiwa nifanye na mtu anayejua kuimba kweli. Lulu Diva I don't think kama anajua kuimba. Sidhani kama anaweza kamatch standard zangu. Alafu sijui anaimba nini yani. Yaani sijui muziki wake anaimba nini.
Kweli una uhakika
Yes, kwa sababu mashairi yake ni ya kipumbavu. Simuoni kama ana tone nzuri ya uimbaji. I think ni among wale, unashajua wale wanawake ambao wanabii, eh? Ukishamuona Kim Kardashian unataka uwe kama Kim Kardashian. Ukishamuona fulani unataka uwe kama fulani, unaelewa? Sasa yule ni demu ambaye anataka kuwa kama fulani, lakini yeye kama yeye hajabarikiwa hivyo vitu. So
unaambia na force.
ana asante, ana force. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya kazi na Lulu Diva kwa sababu hajui kuimba. Simkubali in short. Yeah. Sio dharau, simkubali tu. Kwani vibaya kutomkubali mtu?
Labda kabla ya kwenda huko, maana umeshuka tu na Lulu Diva juu. Mimi si mimi labda najua
Kwa sababu umenitajia wasanii wa kike majina ambao pengine unataka kujua ni yupi ambaye nimefanya naye ngoma, lakini Lulu Diva hawezi kuwepo. Yaani hata ungekuwa 100, sio Lulu.
au mna tatizo.
Hatuna tatizo lolote. Siwezi kuwa tatizo na mtu ambaye kajichonga, Daimelda. Yeah, inakuwaje na tatizo na mtu ambaye nusu feki, nusu mtu?
Lulu Diva wewe.
Sikachonga shepo, au hujui kama kachonga, kajichonga. Sasa mtu tayari alishaumbwa na Mungu akajikataa vile ambavyo Mungu kamuumba. Kaenda kaongezea maboksi. Sasa hivi akitembea ndani kuna lia vitu utafikiri panya wanapiga makelele kwenye draw bana. So to me I don't find that attractive. Kwa hiyo mimi mwanamke ambaye ameshindwa kukubali uumbaji wa Mungu akaamua kwenda kujiongezea mbwembwe, huyo kwangu mimi anakula kofi. Yeah, so ukiachana na kutokuwa na talent, bado yeye mwenyewe fake.
Hii
Sasa tunakaaje na mtu fake bana?
yani kiukweli unajua PhD mimi sio kwamba nimebaki kwanza.
Mimi sijui kama nyie hamjui au hamjamuona, lakini ule mzigo sio wake wa sasa hivi.
Eh?
Ule mzigo artificial.
Sawa, lakini hapo bado naona kama na kuna kitu kinapiga kichwani mwangu.
Au unasemaje? Wewe unasema.
Mimi Lulu Diva sina comment kwake, lakini ninavyomuona namuona vile vile, sikuwa labda sija
Unamuona vile vile? Unamuona vile vile Daimelda, are you serious?
Kweli mimi Lulu Diva namuona yani alivyo ndo alivyo, sijawahi sasa labda kumchunguza. Ndio maana nataka kujua wewe kwa
Ushajuaga kuna wale wanapitishaga mtaani wale kama wanachezeshaga madoli wale wana indemoni wanakuwa nyuma kama wana vishundu hivi. Sasa Lulu sasa hivi ndio yuko kama vile. Yaani kama ngedere fulani kavishwa maboksi na kanga huko nyuma alivyotuna. Mimi kiukweli tu sio yeye. Mwanamke yote ambaye ameshindwa kuappreciate uzuri wake akaamua kujibadilisha, simuoni kwangu kama ni mwanamke mzuri. Wewe unatakaje kuwa Kim Kardashian wakati wewe ni Belinda Mwakijambile bwana? Wewe Mwakijambile baki huko. Usitaki kuforce Kim Kardashian wakati huwezi kuwa Kim Kardashian.
basi hata hivyo ukisema hivyo PhD, ukisema PhD basi wanawake wengi wazuri huku utawakataa.
Mimi binafsi nina type yangu, lakini type yangu haiwezi kuwa Lulu Diva kwa sababu Lulu Diva kashajitengeneza. Mimi siwezi kula kitu ambayo imetengenezwa. Mimi nataka nikishika nyama nishika nyama kweli. Sio nashika nyama nashika maboksi. Daimelda.
Lakini hebu nataka nijue kuhusiana na Lulu Diva kidogo. Mlishai kukaa mkapiga story, yani alishawahi kuwa mshikaji wako?
Hapana, nilikuwa namheshimu tu. Kwa ni dem namheshimu, nilikuwa naona anajitafuta. Kwa hata hii kutojua kuimba, unajua huyu dem hajui kuimba. Anabebwa tu pengine labda na muonekano, probably na connection, anajuana na watu. Lakini sikuwahi kumwaza kwenye engo ya kwamba anaweza akaja kufikiria hatua, akaja kufika hatua ya kwenda mpaka kujibadilisha. Na wewe una shukrani kiasi gani wewe binti mdogo? Mbona ulikuwa uko sawa tu, sasa ndo nini? Alafu ndo nini yani? Alafu ndo nini yani? Kwamba unafikiri si wanaume eti ndo kichwa chetu kitapasuka kwa sababu ya doli lako uliloweka?
Mimi sijui mtakapokutana na Lulu Diva wenyewe mtamalizana, lakini
Mimi kiukweli siongei kwa chuki wala sina sababu ya kumchukia huyo dada, ila umeniuliza maswali na mimi nimekujibu. Sio yeye au mwanamke yoyote ambaye katia maplastiki, mi sio vitu vyangu. Yeah, kwa hiyo sasa pesa aliyotumia kwenda kujifanyia surgery, angetafuta mwalimu mzuri wa vocal akamsaidia ku advance vocal yake ya uimbaji. Mimi nafikiri angekuwa amefanya kitu kizuri sana.
mimi itabidi niende kujifunza, sababu mimi naona Lulu kama anaimba vizuri na namkubali kweli kweli.
Wewe umesema anajua kuimba kwa ngoma gani labda?
Kuna mtaalamu, kuna andazi,
Mtaalamu ambayo inaimbaje? Ex na andazi.
X na andazi, mchague nani?
Alafu akasema unachagua nani?
Andazi.
Huyo mtu ana akili kweli? Uandishi tu peke yake ni wa kipumbavu. Yaani uandishi ni wa kipumbavu Daimelda. Mpaka amekuwa ex, maana yake alikuwa na mazuri yake, si ndio? Katika mazuri yote aliyokufanyia, kweli hayana thamani ya kuliona andazi ni bora kuliko ex. Wewe utakuwa ni mwanamke mpumbavu. Kwa hiyo upumbavu unaanza kuonekana kwenye uandishi wako tu. Wewe thinking capacity yako unawaza nini? So to me she's stupid.
Haya, tuishie hapo maana tumemnanga sana. Hebu ngoja tuishie.
No, Daimelda, nisingependa. I respect mashabiki zake, lakini tukubaliane. Lulu hajui.
Sawa, ngoja tuame huko kwa Lulu. Mimi kwangu Lulu yuko vizuri. Sijui kwa sababu nahisi kama muziki siujui vizuri.
Yes, of course.
Haya, kuna kipindi fulani PhD watu wanakutafuta, wanakuelewi uko huko, ilikuwaje? Yaani watu wakataka wajue sana PhD vipi, mbona hivi, mbona hivi.
Maisha yana pande nyingi, alafu sisi tunakimbia, sisi ni watoto wa kiume. Kwa hiyo sometimes ukiona direction iendi huku unaenda huku, ndio yale nilikuwa nasema. Unafika time unasema ngoja mziki kwanza niuweke pending, nifanye mambo yangu mengine, mimi na familia na timu kubwa, watoto wangu ni wengi, so wanahitaji attention yangu. Huku kuna movies na nisubiria location, kuna tamthilia. Kwa hiyo kusema kuweza kujigawanya kufanya vitu vyote kwa pamoja pia inakuwa kidogo tight. Kwa hiyo niliamua kudedicate muda wangu mwingi kwanza kwenye familia na mambo yangu mengine. Sasa hivi nimepata muda mwingi wa kutosha sana kuspend time studio na kuwa location. Kwa hiyo in short ni kwamba 2025 Hemedi watamuona sana na kumsikia sana. Yeah.
Umesema kwamba una watoto wengi. Mimi nakumbuka mara ya mwisho uliniambia una watoto watano, kitu kama hicho.
Wao tu, lakini wengi hao.
Kwa kweli.
Ni wengi hao.
Ukasema ni mama tofauti.
Kila mmoja na mamake. Na tukisema hapo tujumlishe na mimba zilizotoka toka hapo, walikuwa kama 38 hivi. Aga.
Na hao watoto mama na nani mko fresh mama zao wote. Na katika zile sita kuna mama mmoja unaishi naye.
Nashukuru alikuwepo mmoja naishi naye, lakini kwa sasa hayupo, ila alhamdulillah mawasiliano sio mabaya. Yes, unajua ukiwa mdudu, kwa hiyo wanarudi tu wenyewe kwa mdudu.
Bado hujafikiria kumrudisha yeyote au watarudi?
Bado kwa sababu hata kifungu iko cha kuoa kwenye maisha yangu hakipo.
Kwa nini?
Ni kitu tu hakipo. Kila mtu ana maisha yake. So mimi nimeamua ya kwangu kwamba swala la ndoa, ndoto ya kuoa halipo.
PhD bwana, wewe ni watu ulikuwa kuna jina unajiitaga. Yaani kama mtu ambaye wanawake wanakupenda sana.
Mimi na majina mengi, lakini majina mengi huwa sijiiti, mengi nakuwa naitwa. Kwa hiyo kama hiyo kuitwa King of Love, sijui, so ni majina watu wananipa.
King of.
Nafikiri pia ni kutokana na mziki, aina na mziki naofanya, mziki wa mapenzi. Kwa hiyo movie ninazocheza mara nyingi za mapenzi. Nafikiri hiyo ndio sababu ya. Lakini upendo naopata kwa kina dada, kwa kina mama, watoto wa kike kwa ujumla, si kitu nachukulia poa, ni kitu ambacho nakiembrace, naishi nacho, na kicherish, kwa sababu 90% ya mashabiki zangu ni wao. Wao ndo wanakaa nyumbani, wanapata muda wa kutizama kazi zetu, wao ndo wanawekea watoto ma TV wanatuona. Kwa hiyo wamama ndio mashabiki wakubwa, ndio asset yangu kubwa mimi kama msanii. So nawaheshimu sana na nawapenda sana.
Ha, tukiwa tunamalizia mwisho mwisho, unafanya kazi sana na kwa muda mrefu sana hizo kazi za kuigiza, unakuwa una wasanii wa kike muda mrefu mwingi, na wanasema pale unapokaa muda mrefu ndo pale pale mapenzi huwa yanatengenezwa. Wewe mwenyewe ungewishi labda kama ungekuwa unataka kuoa msanii wa Bongo Movie, ungewishi kumuoa nani? Ili ni wish na si kwetu. Una yani unge nani? Nani ungetamani angekuwa wako kwa kupitia Bongo Movie? Penda hivyo, ingawaje hamwezi kuwa wote, lakini una wish mtu ndo angekuwa hiyo. Yaani mpaka unawaza
Kiukweli hakuna. Kiukweli hakuna, ila nawaheshimu tu wote. Mimi napenda sana watoto wa magetini hawa, low key hawa, mambo so mengi, hawa ndo na enjoy sana.
wale ambao wameweza.
Mimi habari za kupasua kichwa, kupasua na kichwa sitaki. Yeah.
Na hujawahi kudate na Bongo Movie mwenzako?
Kudate hapana. Ila kuna zile, si unajua counter attack zile. Wah!
Aya, we. Hizo sana tu.
Basi Hemed, haya, kwa hiyo movie mpya, vitu vipya.
Movie mpya vinakuja. Music kama nilivyosema, 2 weeks tuna ngoma yetu mpya Maria Bundala. And then kuna maseries mengi sana mwakani. Mwakani nimesema kwenye TV nitachafuka sana, which is true. Kwa kuna kazi nyingi zinakuja. Huu ukimya ukuwa tu ukimya tu ili mradi, bali ni ukimya ambao unakuja na vitu vingi. Yeah.
Haya basi mimi naomba nikushukuru sana Hemed, japo tumekutana inaita buba lakini tukafanya baba.
Yeah, Buba. Yes, thank you so much. Nimefurahi my sister. Shout out sana kwenu Global TV, mmekuwa na sisi mkitusupport kwenye vitu vingi na msiache kutusupport. Na kingine cha mwisho, ningependa tu kusema hakuna chochote ambacho kinashindikana chini ya jua. Kwa hiyo kama una ndoto, haijalishi imechelewa kiasi gani, go for it. Kwa sababu leo tunaona Trump ameapishwa kuwa amechaguliwa kuwa rais wa Marekani. Ana miaka mingapi yule mzee? Ana miaka 80 na huko. Kwa hiyo mtu anakuja kuwa na urais yuko na miaka 80 na hujachelewa. I think it's a matter of time tu. Kwa hata alipokuwa rais hicho kipindi cha kwanza ilikuwa tayari pia ni mtu mzima sana. Kwa kila kitu kinawezekana, ni swala la kumuomba Mungu tu afungue milango. Kwa hiyo short lesson, tusikate tamaa.
Kabisa. Hilo ni jambo zuri. Basi mimi naomba nikushukuru sana Hemed.
Ududu ni mwingi dadangu. Aga.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, kama nilivyokuambia ni katika pitapita zangu za weekend nikakutana na PhD mwenyewe anapenda kujiita Mwamposa, na tukapiga story mbili tatu ambazo naamini nawe pia utakuwa umezijua, umeburudika, na kwa wale ambao watakuwa kidogo mambo hayajaendaenda sawa basi, lakini hiyo ndio entertainment. Basi mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV, ni mimi Meda Mtema na kwambia endelea kutizama Global TV. Asante.
Unamalizaje mwaka kinyonge? Cheza sasa kindege cha Paisha Pesa, ushinde zawadi kemkem. Kila siku kuna simu janja aka smartphone, smart TV kila wiki na zawadi nyingine kibao. Ukija kwenye maokoto sasa, ushindi wa kawaida ni hadi milioni 25 kila siku, na weekend tunatoa shilingi milioni 5, huku bonus, free bets na rain aka mvua zikimwagika kila saa. Vyote hivi unavipata kwa shilingi 100 tu. Tembelea sasa www.paishapesa.co.tz. Weka pesa na cheza mara nyingi zaidi ushinde. Kumbuka ni shilingi 100 tu inakupa zawadi kibao. Kwa maelezo zaidi tupigie 0748770460 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook @PaishaPesa.